Sababu nyingine inayomfanya mwanaume kuugua UTI mara kwa mara ni kutokunywa maji ya kutosha, na wote tunajua kwamba maji ni uhai na tunajua kwamba maji ndio ufagio pekee unaosafisha bakteria wa UTI kutoka kwenye kibofu. Sasa wanaume wengi wanajisahau kutumia maji ya kutosha, matokeo yake wanapata mkojo mchafu na unakuwa na harufu kali sana. Sasa yafuatayo ni mambo au vipingamizi ambavyo vinakufanya wewe mwanaume usitumie maji ya kutosha na inakufanya upate UTI mara kwa mara. Jambo la kwanza ni kutokuwa na tabia ya kiu ya mapema. Wanaume walio wengi wanasubiri kunywa maji mpaka wapate kiu. Unaposubiri kiu ni maana yake kwamba mwili wako umeshapata dehydration, na hapo ndio bakteria wanapata mwanya wa kuweza kujishikiza kwenye kuta za kibofu, matokeo yake unapata UTI mara kwa mara. Jambo la pili ni hofu ya kwenda chooni mara kwa mara. Hapa naongea na wanaume ambao wanafanya kazi maofisini, wanaume ambao wanasafiri safari ndefu, au wale ambao tezi dume imeanza kusumbua. Wengi huwa wanaogopa kunywa maji ya kutosha ili wasihangaike kwenda msalani mara kwa mara. Matokeo yake mkojo unakuwa mzito na bakteria wanazaliana mara kwa mara.